Mithali 29:18.
Proverbs chapter 29 verse 18.
Kama umefika 1 2 3 soma, soma.
Pasipo maono watu huacha kujizuia.
Rudia tena.
Pasipo maono watu huacha kujizuia.
Pasipo maono watu huacha kujizuia.
Maono.
Huacha kujizuia vipi? Una Kiswahili cha kisasa?
Yes, Prophet of God.
Hem, soma Kiswahili cha kisasa. Kiswahili cha kisasa inasemaje? Pasipo maono watu huacha kujizuia.
Mithali sura ya 29 mstari wa 18.
Ndio?
Pasipo maono ya kinabii watu hukosa nidhamu. Heri mtu yule anayeshika sheria.
Pasipo maono ya kinabii. Kiswahili cha kisasa imesema hivyo.
Yes, Prophet of God.
Pasipo maono ya kinabii. Kwa nini imeandika pasipo maono ya kinabii? Kumbuka hii ilikuwa ni Agano la Kale, Mithali.
This was the Old Testament, Proverbs.
Na kwa Agano la Kale
On the Old Testament,
maono yalikuwa kwa baadhi ya watu, sio watu wote.
visions were to some people, not all people.
Maono yalikuwa kwa manabii.
Visions were to the prophets.
Lakini leo hii
But today,
maono ni kwa kila ambaye ni Mkristo.
visions are to everyone who is a Christian.
Kumbuka Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 inavyosema,
Remember Joel chapter 2 verse 28.
tawamwagieni roho yangu
I'll pour out my spirit,
na wana wenu waume kwa wake
and your children, sons and women, will prophesy.
watatoa unabii, vijana wenu waume kwa wake wataona maono, wazee wenu wataota ndoto.
The young men will see visions. Your elders shall dream dreams.
Sio tena manabii peke yao, bali watu wote, vijana waume, vijana wake.
Not only the prophets alone, but all people, the youth, women and men.
Kuna siku tulisoma hapa, tuliangalia Hesabu 12 mstari wa 6, jinsi ambavyo Mungu anamwambia Miriam na Haruni baada ya kunung'unika na kulalamika kwa kile ambacho Musa alikuwa amekifanya. Alafu Mungu anawaambia, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Akiwepo nani? Nabii. Kwa hiyo ndio maana hata Kiswahili cha kisasa ndio maana imesema pasipo maono ya kinabii, kwa sababu linapokuja swala la maono ilikuwa ni kwa manabii kwa wakati ule. Kwa sababu maono ni nini?
What is a vision?
Maono ni ufunuo ambao unatoka kwa Mungu juu ya kitu fulani
Visions are revelations from God upon a certain matter
unaokuja katika picha.
that comes in a picture.
Ni ufunuo.
It's a revelation.
Na hakuna ufunuo pasipo Roho Mtakatifu kuhusika.
There is no revelation without the Holy Spirit to be concerned.
Hakuna ufunuo bila Roho Mtakatifu kuhusika.
There is no revelation without the Holy Spirit to be concerned.
Ufunuo wowote ule hauwezi kupata ufunuo wowote kama Roho wa Mungu hahusiki.
Any revelation, you cannot get any revelation without the Holy Spirit.
Kumbuka ulizungumza translator
Yes, Prophet.
Warumi 8:15, ingawa hukuizungumza vile ambavyo inatakiwa, kwamba hatujapewa roho wa dunia hii, bali atokae juu, makusudi tupate kuyajua yale tuliyokirimiwa. Tupate kuyajua. Huwezi kujua kitu isipokuwa kimefunuliwa.
You cannot know something until it's revealed.
Kwa hiyo maono ni mafunuo ambayo yanakuja katika mfumo wa
Visions are revelations that comes In a form of a picture
au katika mfumo wa video,
or in a form of a video.
na mtu anapata kuona.
And a person gets to see.
Sasa pasipo maono, maandiko anasema watu huacha kujizuia.
Without visions,
Lakini katika version nzuri ya Kiingereza ukisoma KJV inakwambia without visions people are perish. Unayo hiyo eh?
Yes, prophet of God.
Inasemaje KJV? Methali, Proverbs 29 verse 18, yes?
It says, where there's no vision,
Where there is no vision, the people perish.
the people perish.
Where there is no visions, the people perish. Mahali ambapo hakuna maono watu wanafanya nini? Wanaangamia. Kwa maana nyingine, watu wanaangamia, watu wanaharibikiwa, watu wanapotea, watu wanaacha kujizuia. Maana yake kwa sababu hakuna ambacho wamekiona, maana yake watashindwa kuenenda ipasavyo au kujizuia, na mwisho wa siku wataangamia. Kwa kumbe maono yanatusaidia kutokuangamia.
Visions, they help us not to perish.
Maana yake maono ni kitu cha muhimu sana,
It means vision is something very important.
ni kitu cha msingi sana.
Something very important.
Maono ni kitu cha msingi sana.
Visions are very important.
Kuna maono katika design mbili au katika mifumo miwili.
The visions in two forms.
Maono katika namna ya malengo ulionayo.
Visions in the purpose that you have, the plans that you have.
Malengo ulionayo,
With the plans that you have,
ndoto ulizonazo, kwamba unatamani kuwa vipi au unataka nini kitokee kwenye maisha yako, kwamba nina malengo haya na haya,
the dreams that you have. How do you wish to be? Or what you want to happen in your life. I have these plans, this and this.
nina ndoto hizi na hizi, nina maono haya na haya, kwamba kuna picha fulani ambayo unayo juu ya kile unachokitaka.
I have dreams, this and this. I have certain visions. There is a certain picture that you have upon what you want.
Kuna picha unayo juu ya maisha yako baada ya muda fulani.
There's a picture you have upon your life after a certain time.
Kuna picha unayo.
There's a picture you have.
Sasa hii picha kuna namna mbili.
This picture, there are two ways.
Unaweza ukaitengeneza wewe mwenyewe,
You can create it yourself, or
au inaweza ikatoka direct kwa Mungu.
it might come directly from God.
Manake Roho Mungu anaweza kukuletea.
The Spirit of God can bring for you.
Kwa maono yapo ya mtu kuyatengeneza yeye mwenyewe.
The visions of a person creating himself.
Kumbuka maandiko anasema aonavyo mtu nafsini mwake. Aonavyo mtu nafsini mwake. Manake kuna namna ambavyo maono manake ni kuona. Hello.
Visions is seeing.
Aonavyo mtu manake kuna namna ambavyo mtu anaona wapi?
There is a way a person sees, not out, in his soul.
Haoni nje, anaona ndani ya nafsi yake. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
The way a person sees in his soul is the way he is.
Manake ni maono hayo.
These are visions.
Unaona nini ndani yako?
What do you see in you?
Una picha gani ya maisha yako baada ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano, sita?
What picture of your life do you have after 3 to 4 to 6 years?
Una picha gani?
What picture do you have?
Nini unakitaka?
What do you want?
Sasa maono haya ambayo ni mtu anayatengeneza
These visions a person creates,
yanamsaidia sasa kujidiscipline au kujituni kulingana na yale maono alionayo, kwamba ninataka kuwa mtu fulani.
they help him to discipline himself or to tune himself according to the visions they have. I want to be a certain person.
Sasa kwa sababu ninataka kuwa mtu fulani, imenipasa kuenenda hivi na hivi.
Because I want to be a certain person, I am supposed to walk this way and this way.
Manake maono yanakusaidia kujituni na kujidiscipline.
Visions helps you to discipline yourself.
Naeleweka vizuri eh? Yanakusaidia kujituni na kujidiscipline. Kwamba okay, ili nisiwe nataka nioe mwanamke ambaye yes fulani, alafu huyo mwanamke kumbe hapendi vitambi.
They help you to discipline yourself. Kuwa na nidhamu. I want to marry a certain woman, and that woman doesn't love bellies.
Sasa kwa sababu hapendi vitambi, au alishakwambia kwamba bwana, ukitaka mimi kunioa ni sharti aisee usiwe na kitambi.
Because she doesn't love bellies, if you want to marry me, you should not have a belly.
Oh, una malengo kwamba okay, Nataka baada ya muda fulani muoe mwanamke, lakini hataki nini kitambi.
After a certain want to marry this woman, but she doesn't want a belly.
Kwa hiyo nitajizuia nihakikishe ya kwamba
I will restrain myself.
sifanyi namna yote ulafi au kula kupitiliza, ili mradi nisiwe na nini. Kwa nini? Kwa sababu nina maono ya kumuoa mwanamke fulani ambaye nimempenda na ameniambia kwamba ili nimuoe nisiwe na kitambi. Nina maono kwamba baada ya miaka 3 akaunti yangu isipungue dola 500,000, isipungue dola milioni 3. Hivyo nini nafanya kuhakikisha kwamba haya maono yanatimia,
What do I do to make sure these visions are accomplished?
ili baada ya hiyo miaka kadhaa akaunti yangu kweli ninapokwenda kuchungulia nakuta kuna dola isiyopungua milioni kadhaa dollars.
After certain years, my account true, when I go and see it,
Ni nini? Ni maono. Lakini maono haya ni wewe ambao unayafanya nini?
they are visions. But these visions, it is you who create them.
Unayatengeneza wewe mwenyewe. Una maono gani
What visions do you have upon your life?
juu ya maisha yako? Leo hii akija mtu akakwambia okay, hivi baada ya miaka 5 utakuweje wewe?
After 5 years, how will you be?
Huwezi kumjibu isipokuwa tayari umeshakaa ukaplani ukatengeneza maono ya baada ya miaka 5 utakuweje.
You can't answer unless you have sat and planned and create plans of 5 years, how will you be?
Pasipo maono watu huangamia.
Without visions, people perish.
Maono yanatusaidia tusiangamie.
Visions help us not to perish.
Maono yanatusaidia sisi kufanikiwa.
They help us to prosper.
Maono yanatusaidia sisi kuwa vile ambavyo Mungu anataka tuwe.
Vision help us to be the way God wants us to be.
Hayo ni yale ambayo unayatengeneza.
These are the ones you create.
Na kuna yale ambayo yanakuja kama revelation.
They are the ones which come as revelation, ufunuo.
Mungu anakupa, anakuonyesha kitu fulani.
God gives you, shows you something.
Ona hili.
See this.
Ona hili.
See this.
Ona hivi.
See this way.
Mungu anakuletea maono.
God brings you visions.
Lengo la kuyaona hayo maono, kuna ujumbe ndani yake, kwamba unapoyaona hayo maono upate ujumbe fulani.
The purpose of seeing these visions, there's a message in it. When you see these visions, to get a certain message.
Ukihitaji kuwa ni mtu wa kuona,
If you want to be a person of seeing, to get visions,
kupata maono, lazima uwe ni mtu wa kuomba.
you must be a person of prayer.
Kwa maana nyingine unaweza kusema maono
In other way, you can say visions,
ni kuona mambo yaliyo kwa jinsi ya roho,
it is to see things in the realm of spirit.
kuona mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho.
To see things continuing in the realm of spirit.
Ni jumbe ambazo zinakuja kwa mtu
There are messages that they come to a person
na mtu kupata kuziona
and a person gets to see them and to know
na kujua kwamba nini kimemaanishwa katika hayo maono, katika huo ujumbe.
what is meant in that vision or that message.
Unaweza ukashangaa ghafla umeona njiwa amepita njiwa mbele yako,
You might wonder, suddenly you have seen a dove. A dove has crossed.
lakini baada ya kupita yule njiwa mbele yako, alipoelekea hujamuona wala alipotoka hujaona.
After that dove crossed, where it went you don't know, where it came from you didn't know.
Maanake ni kitendo cha mara moja kimepita.
It's the act of one time.
Maanake baada ya hapo lazima kujua kwamba kwa nini umemuona yule njiwa.
After that you must get to know, why have you seen that dove?
Nimesema maono yote yanapokuja kama ufunuo kutoka kwa Mungu yanabeba ujumbe, yanabeba maana.
Any visions when they come as a revelation from God, they carry a message, they carry a meaning.
Kwa lazima kwamba kujua nini maana ya maono hayo.
You must know what is the meaning of these visions.
Na ili uwe ni mtu wa kupata revelations kutoka kwa Mungu
For you to be a person of getting revelations from God
yakiwa kama maono, lazima uwe ni mtu wa maombi, mtu wa kuomba.
as visions, you must be a person of prayer.
Kuomba kuna activate maono.
Prayer activates visions.
Na maono haya ambayo nayazungumza
And these visions which I'm speaking about,
yapo ya aina tatu.
they are of three kinds.
Kuna maono ambayo
There There are visions that
ili uyaone
for you to see them,
lazima usiwe katika hali hii ya kikawaida.
you should not be in this physical form.
Maana yake mwili wako utakuwa dormant.
It means your body will be dormant.
Huwezi kutambua kwa macho ya damu na nyama au kwa akili ya kawaida.
You can't know with the physical eyes or with the carnal mind.
Lazima akili ya kawaida iwe suspended kwanza, ndipo uweze kuyaona hayo maono.
The carnal mind must be suspended first for you to see these visions.
Yanaitwa trance.
They're called trance.
Kwamba mwili wa kawaida, akili ya kawaida haifanyi kazi.
The physical body and the carnal mind does not work.
Ukitazamwa mtu akikuangalia kama vile umekufa au kama vile umezimia, lakini kumbe wewe uko kwingine.
If a person looks at you, it's as if you're dead or you're fainted, but you're somewhere else.
Haya ni maono ambayo mtu anaweza akahamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
There are visions which a person can be shifted from one place to another.
Physically watu wanaweza kumuona yuko pale, wanauona mwili wake, lakini spiritually hayupo pale.
Kimwili they can see your body, lakini kiroho you're not there.
Kuna maono ambayo
There are visions that
mtu anayaona akiwa na akili zake timamu na macho yake yakiwa yako open
a person sees with his normal mind and his eyes open.
Maono haya ndio ambayo yanaitwa open visions.
These are the visions which are called open visions. Maono ya wazi.
Mtu anayaona akiwa na akili yake kawaida na macho yake kawaida.
A person can see with his normal mind, with his normal eyes.
Inakuja maono yanakuja, yanaweza yakatokea, katazama kama una vile ambavyo unatazama TV mbele.
Visions can come the way you are watching a television.
Unapata kuona kitu
You get to see something
ambacho si cha kikawaida, kitu ambacho ni spiritual, lakini unakiona kupitia macho haya ya kawaida.
which is not normal, something which is spiritual,
It is open vision.
but you see through the physical eyes. Ni maono ya wazi.
Maono ya wazi. Unayaona kwa macho ya kawaida.
You see them with the physical eyes.
Baada ya muda, baada ya kuona kile ambacho Mungu ametaka ukione, baada ya hapo kinapotea.
After seeing what God wanted you to see, it disappears.
Na kuna maono ambayo unayaona ndani yako.
There are other visions that you see them in you.
Ni maono, lakini yanakuja, hayaji katika namna ya macho yako yakiwa, yanakuja ndani ya moyo wako.
They are visions, they do not come in, they come in your heart.
Unayaona ndani ya moyo wako.
You see them in your heart.
Maana Mungu anakuletea picha ndani ya moyo wako.
God brings a picture in your heart.
Haya yanaitwa maono yaliyofungwa, closed visions.
We call them closed visions.
Unapata kuyaona ghafla, unasema kama nimehisi kitu fulani.
It's like I felt something.
Maana kuna picha imekuja ndani yako.
There's a picture which came in you.
Unaweza kwa mara ya kwanza,
For the first time,
mimi na experience vitu kama hivi.
I experienced such things.
Tulikuwa tunaomba, alafu mke wangu alikuwa amelaza mwili.
We are praying after praying. My wife was laying her body.
Tulikuwa hostel. Kwa hiyo alivyokuwa amelaza mwili, baada ya kuwa tumeomba, ghafla nikapata picha ya jeneza. Lakini sikuiona kwa nje hivi. Ilikuja ndani. Yaani ni picha lakini niliona kwa ndani. Na sijui nitumie lugha gani hapa ili niweze kueleweka. Kuna picha inakuja huioni kwa macho ya kawaida hivi.
There's a picture comes you don't see with the carnal eyes.
Naona kitu fulani lakini hujakiona kwa macho ya kawaida, umekiona kwa macho yako ya ndani, kimekuja kwenye moyo wako.
I'm seeing something, but you have not seen with the physical eyes. You have seen it with your spiritual eyes in your heart.
Nikaona jeneza.
And I saw a coffin.
Kipindi hicho ndo naanza kudiscern. Kweli baada ya muda akaja kulala mama.
After a certain time, her mother passed away.
Lakini sikuona kwa, haikuwa open.
It was not open vision.
Ilikuwa closed, niliona ndani jeneza.
Ilikuwa imefungwa, a coffin.
Okay, Jumapili ghafla nikamwona yule nani, Lydia, ni Lydia sijui nani, mtoto wa Mama Ninje.
On Sunday, suddenly,
Ni Lydia.
Lydia.
Kila ninapomtazama naona amenyoshewa bastola.
As I look at her, I see pointed a gun.
Lakini nilikuwa sioni kwa macho ya nilikuwa naona ndani.
I didn't see with the physical eyes. I saw it in.
Yaani picha ambayo nilikuwa naiona ndani ni maono ambayo yamekuja wapi?
A picture which I saw it in. The visions which came in me.
Ndani yangu. Naona kanyoshewa nini? Bastola. Sasa maono haya mara nyingi huwaga watu wanapishana nayo.
These visions, most of times,
Yaani mara nyingi watu wanapishana nayo. Kwa nini? Kwa sababu inahitaji imani thabiti kuweza kusema kwamba nimeona kitu fulani.
it needs a great faith to say that I've seen something.
Vinginevyo utadoubt, unaweza ukasema yaani kwamba utapotezea, unaweza usiamini kile ulichokiona.
Unless otherwise you might doubt. You might not believe what you have saw.
Hii level hii ya vision inaonekana kama vile ni level ya chini, lakini ndio level kubwa kuliko hizi nyingine.
This level of visions, it might be seen as the lowest level, but it's the greatest level.
Kwa sababu ni level ambayo unapata message alafu ukiwa kwenye sides zote mbili, upo spiritual na upo physical.
It's the level that you get a message where you're on both sides, you're spiritually and physical.
Alafu kinachokuja kinakuja spiritual,
What comes, comes kiroho.
kinakuja kiroho, picha inakuja kiroho.
It comes spiritually. The picture comes spiritually.
Mara nyingi sana tunapata visions za namna hii, ila sasa kuweza kujua kwamba ni vision, ila sasa kuweza kuzifanyia kazi inahitaji sensitivity ya kutosha, inahitaji maturity katika imani, unahitaji kukua,
So many times we get visions of this kind, but to discern it's a vision, to work upon them, it needs much sensitivity. It needs maturity.
unahitaji kuwa ni mtu ambaye una neno la kutosha ndani yako.
You must be a person with enough word of God in you.
Unahitaji mtu ambaye ni mtu wa maombi, kwa sababu tunapoomba tunadhoofisha mazingira ya mwili wa nje, alafu tunafanya mazingira ya mwili wa ndani kuwa active zaidi.
You need a person to be a person of prayer. When you pray, we weaken the physical environment and we make the in environment to be active.
Spirit ina dominate physical.
The spirit dominates the physical.
Sasa ili spirit iweze kudominate physical, lazima uwe ni mtu wa maombi sana.
You must be a person of prayer.
Lazima uwe ni mtu wa kutafakari sana neno la Mungu.
You must be a person of meditating the word of God.
Ndipo ambapo message inapokuja hudoubt.
It is when a message comes, you cannot doubt.
You know kwamba nimeona kitu fulani, nimepokea kitu fulani, Mungu anasema kitu fulani.
Unafahamu, I've seen something. I have received something. God says something.
Watu wengi wanaweza wakafurahi pale ambapo wanaona labda physically kaona kitu fulani, kaona picha fulani, kaona message fulani physically imekuja ile, lakini mpaka imekuja physically manake ni open vision, kwa sababu umeshindwa kuiona ndani.
So many people can be happy when they physically see something. Has seen a certain message physically. Until it came physically, it means ni maono yaliyo wazi. You fail to see it from the inside.
Kwa ni upendo wa Mungu kwa ajili ya Mungu kukusaidia, ataifanya iwe wazi zaidi
It's the love of God for God to help you. He makes it more open
kwa katika namna ya akili ya kawaida uweze kufanya nini?
in the carnal mind for you to get to know nini kinaendelea.
Kujua kwamba what is going on. Okay, fungua Matendo ya Mitume
The book of Acts,
sura ya 9.
chapter 9.
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 10. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono. Sema maono.
Maono.
Visions.
Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Yeah, hii hapa, hii ni when the voice of God comes to you, alafu ikamention jina lako, this is how to respond.
Sauti ya Mungu inapokuja kwako and it mentions your name. Hivi ndivyo ambavyo
Mimi hapa Bwana.
I hear the Lord.
Sema, mtumishi wako anasikia.
Speak, your servant hears.
Unaweza ukashangaa labda jina lako limeitwa fulani, alafu aliyekuita umuone.
You might wonder your name is called and you not see the one calling you.
Inaweza ikawa Mungu, inaweza ikawa malaika.
It might be God, there might be angels.
Manake hadi umeitwa kuna message inataka upewe.
Until you're called, there's a message you're supposed to get.
Then you have to know how to respond.
Lazima ufahamu namna ya kujibu.
Mimi hapa Bwana. Kumbuka hata Samueli alipokuwa anaitwa na Mungu, na mara nyingi sauti ya Mungu kwako hawezi ikawa unique kiasi kwamba ukasema kwamba huyu ni Mungu.
Here I am, Lord. And most of times, the voice of God to you, it cannot be in a unique way that this is God.
Inaweza ikaja ukasikia sauti yangu, sauti ya prophet.
You might hear the prophet's voice,
Unaweza ukashangaa sauti ya prophetess, unaweza ukashangaa sauti ya mtu ambaye unamjua.
the voice of a person that you know.
Samuel alikuwa anasikia sauti ya Eli, kiongozi wake.
Samuel heard the voice of Eli, his leader.
Sijui naeleweka vizuri.
Kwa hiyo Mungu alipokuwa anaitwa Samuel, Samuel, akaa anasikia kama Eli anamuita, anaamka kwenye ndoto, anakwenda kwa Eli, anaambia naam. Vipi? Asema umeniita? Ambia hapana, sio mimi, sijakuita, nenda kalale tena. Anaenda kwa mara ya pili alala. Akaitwa tena Samuel, Samuel. Akaenda tena kwa Eli. Kwa nini alienda kwa Eli? Kwa sababu alikuwa anasikia sauti ya nani? Ya Eli. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuita wakati mwingine ukasikia sauti ya prophet. Sasa, Prophet Simon ananiita, yuko wapi? No Prophet Simon. Mungu ndiye ambaye anakuita. Kwa mara ya tatu ndipo Eli akamwambia okay, huyu ni Mungu. Akikuita sema mimi hapa, sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anafanya nini? Anasikia. Kwa hiyo Mungu akamuita Anania.
And God called Ananias.
Anania akaitika akasema mimi hapa Bwana.
Here I am, Lord.
Bwana akamwambia simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba, naye amemwona mtu anaomba. Alipokuwa anaomba akamuona mtu.
When he was praying, he saw someone.
Kamuona wapi? Kamuona kwenye maono.
He saw him in a vision.
Kumbuka muda ambao Samueli anaomba, nani?
Remember the time Saul was praying, he doesn't see in his eyes.
Sauli anaomba, macho yake haoni. Naeleka vizuri, hali wala hanywi.
He doesn't eat, he doesn't drink.
Manake hii haikuwa open vision
This was not an open vision. Hayakuwa maono ya wazi.
wala haikuwa trance.
It was not trance.
Hii ilikuwa ni closed vision.
Yalikuwa ni maono yaliyofungwa.
Hello. Hello, sijui kama naeleweka vizuri.
Hello.
Ukianzia hiyo mstari wa hiyo sura ya 9, ukianzia mstari wa kwanza, actually ukianzia mstari wa kwanza utaona hapa, kuanzia mstari wa kwanza utaona jinsi ambavyo Yesu Kristo alimtokea Sauli walipokuwa njiani kuelekea Dameski akiwa na barua ya kwenda kuwakamata wanafunzi wa Yesu. Tazi washo. Kwa hiyo ghafla Yesu akamtokea. Alipomtokea saa hiyo hiyo akawa kipofu, akawa haoni. Kwa akachukuliwa akaendwa kuwekwa mahali fulani siku tatu.
3 days. He doesn't eat, he doesn't drink.
Hali hanywi, maana alikuwa amefunga huyu. Alifungishwa kwa lazima kwa ajili ya kazi ya Mungu. Makofi kwa Mungu wale hai. Alifungishwa siku tatu. Kwa ajili, alikuwa anaandaliwa siku tatu, anaandaliwa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
He was being prepared 3 days for the work of the Lord.
Hali hanywi wala haoni.
He doesn't eat, he doesn't see.
Sasa hapa maandiko yanatuambia Mungu anamwambia Anania kwamba naye mstari wa 12 anasema naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
God tells Ananias,
Kwa amemuonaje wakati haoni?
how did he see and he doesn't see?
Au okay. Okay, sawa. Hebu tuanzie mstari wa kwanza ili mpate picha nzuri. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza.
The book of Acts chapter 9 verse 1.
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza. 1 2 3 tusome, soma, soma ehe. Lakini Sauli ehe.
Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu,
Ehe. Kayafa kipindi hicho ehe.
akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
Ndio. Ndio.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli,
Ndio. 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 Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
mbona waniudhi?
Sauti inamwambia ehe, akasema unani wewe Bwana?
Akasema, u nani Bwana?
Yaani akauliza unani, yani wewe ni nani? Ni Bwana? Hello.
Hello?
Wewe ni Bwana? Ehe. Akasema naye akasema mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Maanake ukimuudhi ndugu yako umemuudhi Yesu. Hello.
Hello?
Ukimuudhi ndugu yako umemuudhi Yesu Kristo. Hatari eh? Okay. Akasema okay, mstari wa 6. Lakini simama uingie mjini nao utaambiwa ya kupasayo kutenda. Mstari wa 7. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti wasione mtu. Mstari wa 8. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika, yalipofumbuka hakuona kitu, wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski.
Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi. Haoni, hali, hanywi. Maanake huyu mtu kama haoni kwa macho haya, physical eyes, hakuweza kuona. Maanake kama kuna vision aliiona, aliona vision ya wapi?
If there's a vision that he saw, he saw closed visions.
Ya ndani. Aliona kwa macho ya ndani. Sijui kama naeleweka.
Yes.
Mstari wa 10, basi palikuwa Dameski mwanafunzi jina lake Anania, Bwana akamwambia katika maono. Sasa huyu hatujaambiwa hapa kwamba alikuwa, tunachojua okay, alikuwa anaomba, lakini maono yake yalikuweje haijawekwa vizuri hapa, ila tunajua alipewa maono Anania.
What we know is praying, but what were his visions?
Anania akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Kwa kumbe Sauli yeye aliyapokea maono akiwa anafanya nini?
Saul received visions while he was praying.
Anaomba. Kuomba ni njia nzuri, sahihi, ya haraka na rahisi ya kupokea maono.
Praying is a good way, a right way, an easy way of receiving visions.
Sijui kama naeleweka. Unahitaji kupata maono, omba. Kwa mtu wa kuomba.
You need to get visions. Be a person of prayer.
Unaweza ukapata maono unapokuwa katika kuomba, unaweza ukapata maono unapomaliza kuomba, umepumzika, upo katika kumsikia Mungu, maono yakaja.
You might get visions while praying. As you finish praying, you might get visions.
Unaweza kama usipopata hapo, unaweza ukayapata kwenye ndoto, kwa sababu ndoto pia ni maono. Halo? Halo?
Hello?
Ndoto ni maono ya usiku,
Dreams and night visions.
kwa sababu ni maono yanayokuja mtu akiwa amepumzisha mwili.
The visions which come when a person is laying the body.
Mwili ni dormant. Sasa ndoto na trance yanaendana.
Dreams and trance, they go together.
Ndoto na maoni na maono, mtu akiwa mwili wake hauko active, vinaendana.
Dreams,
Kwa sababu ndoto inakuja pale ambapo mwili haujui chochote kinachoendelea, umelala, umepumzika. Roho iko active, mtu anapata kuona, ndoto inakuja.
the spirit is active, a person gets to see, a dream comes.
Na maono haya trance nayo ni hivyo hivyo.
And these visions trance the same way.
Ni hivyo hivyo, mwili unakuwa dormant, hauwi active. Ukimuuliza mtu kinachoendelea katika namna ya damu na nyama, hajui.
When you ask a person what is going on,
Anapata maono, Mungu anapata kuzungumza naye au anapata kupelekwa mahali fulani. Okay? Okay. Lakini mstari wa 13, lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. My God. Alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamuonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Nitamuonyesha. Atamuonyeshaje? Maanake maono.
I will show him visions.
Ndio maana Paulo katika nyaraka zake nyingi anaconfess, anasema elimu yangu au ufahamu wangu, hekima yangu sikuipata katika namna ya kufundishwa kibinadamu.
That's why Paul in his epistles, he says, my education,
Paulo mambo mengi alifundishwa na Yesu Kristo mwenyewe. Mengi sana. Hakufundishwa kama ambavyo hawa mitume wengine walifundishwa. Hello.
hello,
Mstari wa 17. Mstari wa 17. Anania akamtii Mungu, akaenda akamtafuta Sauli alipo, yani Paulo kabla hajabadilishwa jina. Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Akaweka mkono kwamba upate kuona na ujazwe Roho Mtakatifu.
get to see and be filled with the Holy Spirit.
Oh my God. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Hello. Matendo ya Mitume sura ya 10.
The book of Acts chapter 10.
Kuanzia mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Kumbe kuwapa watu sadaka sio dhambi, sio wewe tunapenda sifa, wewe tu kwamba onekane umetoa. Maana hata ukiwapa wengine Pia ni jambo jema. Okay. Akaona, mstari wa 3, akaona katika maono wazi wazi, wazi wazi. Akaona katika maono wazi wazi, it's open vision. Maandiko anaposema maono wazi wazi, maana yake alikuwa yupo, yani conscious, yani anafahamu nini kinaendelea. Macho yake yako wazi, akili yake iko vizuri, kama ambavyo nimezungumza.
His eyes were open, his mind is clear, just as I was spoken.
Open vision.
Maono ya wazi.
Akaona kwa macho yake ya damu na nyama, lakini anachokiona sio cha kikawaida.
He saw with his physical eyes. What is seen, it is not normal.
Sijui kama naeleweka. Akaona. Huyu alikuwa anaomba, Kornelio.
He was praying, Cornelius.
Kwa alipokuwa katika kuomba akapata maono.
He got visions.
Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana. Wow. Ndio maana napenda mimi kuomba saa 9 mchana, usiku napenda sana. Malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Angalia, it was open vision. Yani kwa mfano hapo ulipo kasi unaniona mimi?
Ilikuwa ni maono ya wazi.
Unaona mimi? Sasa badala ya mimi anakuja malaika physical, unamuona malaika anakuja, then anaanza kusema na wewe. Maana nimetumwa kutoka kwa Mungu, Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi, Mungu anakupa ujumbe. Receive it in Jesus name.
Amen.
Lakini Kornelio alikuwa muombaji huyu, sawa eh? Sawa. Alikuwa muombaji, kwa hiyo generate tabia ya kuomba, kuwa muombaji. Penda kuomba.
Be a person of prayer. Love to pray.
Naeleweka eh? Akamtazama sana, akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia, ah, my God. Sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakuambia ikupasayo kutenda. Anapewa maelekezo kwenye maono ya wazi kwamba tuma watu waende kwa mtume Petro.
He's given instructions in visions, in an open vision. Send people.
Wakati huo watu wanatumwa, Mungu anashusha maono mengine kwa Petro pia. Angalia hii connection.
Look at this connection.
Mungu anakupa maono juu ya ndugu yako, alafu maono Mungu pia anazungumza na ndugu yako pia kuhusiana na maono uliyoyaona wewe.
God gives a vision upon someone, and God is speaking with your
Raha eh? Du. Okay. Sawa. Okay. Mstari wa 9. Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa 9.
Acts chapter 10 verse 9.
Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji wa Petro na kukaribia mji, Petro alipanda juu ya darini kwenda kuomba. Halo, hivi sijui mnaelewa? Sijui mnaona hapa tena ni kuomba tu, ni kuomba tu, ni kuomba tu, ni kuomba tu. Petro alipanda juu darini kwenda kuomba yapata saa 6 ya mchana. Mida mizuri sana ya kuomba hii, saa 6, saa 9. Saa 6, saa 9. Iwe mchana iwe ni usiku, ni mida mizuri sana ya kuomba. Kumbuka walipomtokea, walipomponya yule ndugu kiwete kwenye mlango wa uzuri pale, ilikuwa saa 6. Hello, ilikuwa saa 6. Tukisoma Matendo sura ya 3 pale tunaona. Kwa saa 6, saa 9 mida hii ni mizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo kubwa lilianza saa 6 afu mpaka saa 9. Mateso ya Yesu pale msalabani saa 6 mpaka saa 9. Saa 9 ndo anakata roho. Saa 9 ndo pazia la hekalu linakatika katikati. Rap. Kuashiria upya kwamba kiambaza kimeondolewa. Hello.
Hello.
Okay. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba yapata saa 6 ya mchana. Yeye anaenda kuomba huku kuna watu wametumwa na Kornelio kwa maelekezo ya malaika aliyopewa katika maono ya wazi. Tuma watu, nenda kwa Petro, akawatuma. Mstari wa 10, akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa roho yake ikazimia. Sema ikazimia. Alipanda juu kwenda kuomba.
He went up to pray.
Akiwa katika kuomba amepanda, manake alikuwa hajala.
While he was praying, he had not eaten.
Kwa akiwa katika kuomba njaa ikamkamata ghafla.
While he was praying, he felt hungry.
Njaa ilipomkamata, alipoambia nitengenezeni chakula kabla hajala, akazimia.
Before he ate, he fainted.
Akafaint. Hello.
Hello.
Wakati mwingine usiogope unapoona kwamba umefunga au upo kwenye namna fulani afu ukafaint, usiogope.
Other times, no fear. You're fasted.
Mungu anataka azungumze na wewe. Hello.
Mungu alikuwa anataka azungumze naye, ndio maana hii ilitokea.
God wanted to speak with him. That's why it had to happen.
Akazimia.
He fainted.
Maanake nini? Maanake nini? Mwili wake ulikuwa hauna ushirikiano tena, ila alikuwa active spiritually.
There was no connection with the body. He was active. Alikuwa active kiroho.
Hello? Hii trance hii tunaangalia na nia tatu. Tumeangalia mara ya kwanza Paulo, macho yake haoni, lakini akaona kwa ndani. Naeleweka vizuri, closed vision. Tukamwangalia Kornelio, open vision, wazi wazi. Sasa tunamwangalia Petro, trans vision. Hello?
Hello.
Mwili hauna ushirikiano.
There's no connection with the body.
Okay? Akaumwa na njaa sana, mstari wa 10, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa roho yake ikazimia.
And he wanted to eat. While they were preparing, he fainted.
Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inatelemshwa kwa pande zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaao na ndege na angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najis. Amepata maono ya wanyama na wadudu watambaao.
He got visions of animals and birds.
Afu Mungu amwambia nenda kachinje ule. Sasa kwa desturi ya Kiyahudi ilikuwa ni najis. Petro sasa anajibishana na Mungu kwamba sijawahi kuchinja na kula najisi hata siku moja Bwana. Iweje leo nifanye hivi? Sasa yeye hakujua nini maana yake. Okay? Mstari wa 14, lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu na najis. 15, sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najis. Mstari wa 16, jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokelewa tena mbinguni. Manake alikiona kimekuja, sauti ikaja ikampa maelekezo, akiwa katika kubishana ikampa maelekezo mara ya tatu, alafu kikarudi tena mbinguni. Maono hayo. Mstari wa 17, kisha Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake ni nini maono hayo aliyoyaona? Maana yake alipata maono afu hakujua maana ya yale maono aliyoyaona. Wangapi wananielewa? Nilisema kuna maono unaweza ukapata afu usijue, unahitaji interpretation ya maono hayo.
The visions you might get and not to get to know.
Kwa Petro mtume akawa hajajua hichi nilichokiona maana yake ni nini. Maana yake anahitaji Mungu amwambie maana ya maono yale.
He needs God to tell him the meaning of the visions.
Okay? Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake maana yake ni nini maono hayo aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiulizia nyumba ya Simoni wakasimama mbele ya mlango, wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo. Mstari wa 19, na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia. Ai. Roho akamwambia. Kama hivi leo ambavyo Roho anazungumza nasi.
Just like the way today the Spirit speaks with us.
Ukiwa katika kutafakari, okay, hichi nilichokiona, afu ghafla Roho wa Mungu anakuambia, hii ni hivi na hivi na hivi.
While I'm meditating, the Spirit of God tells you this is this and this.
Unaweza ukapata ndoto alafu usielewe maana ile ndoto, alafu baada ya muda ghafla tu ukashangaa kuna imekuja tafsiri.
You might get a dream and not understand the meaning. After a certain time, you wonder if interpretation has come.
Ukashangaa yani ulichokiota inakuja maana sasa, lakini anayekuambia umuone, lakini ukashangaa tu umejua kwamba nilichokiota maana yake ni hii.
The meaning.
Nani aliyekuambia? Ni Roho Mtakatifu. Hello. Kwamba okay, kumbe maana yake ni hii. Okay. Mstari wa 19, na Petro alikuwa akiafikiria yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishwi, kwa maana mimi niliyewatuma, ni mimi niliyewatuma. Mstari 21, Petro akawashukia wale watu, akaamka sasa kwenye yale maono. Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnayemtafuta, mmekuja kwa sababu gani? Wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake apate kusikiliza maneno kwako. Akawakaribisha wawe wageni wake. Hata siku ya pili Petro akaondoka akatoka pamoja nao, na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakafuatana naye. Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguuni, akamsujudia. Lakini Petro akamuinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Ila mimi sio mwanadamu.
Mimi hapa sio mwanadamu. Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika, akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea, lakini Mungu amenionyesha nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najis. Sasa ukisoma hapo na kuendelea utaona nini kilifuata. Lakini tulichokuwa tunakiangalia ni maono.
What we are looking to is visions.
Maono aliyoyapata Kornelio, maono aliyoyapata nani?
The visions Cornelius got, the visions Peter got.
Petro. Kornelio alipata maono ya wazi, Petro alipata maono akiwa amefaint.
Cornelius got open vision.
Naeleweka vizuri? Sauli alipata maono akiwa macho yake haoni.
Saul got
Naeleweka vizuri eh? Kwa aina tatu hizo za maono.
The three kinds of visions.
Manake ndipo akaja kujua sasa, kumbe Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa, hakuwa Myahudi. Naeleweka vizuri eh? Hakuwa Myahudi. Kwa kumbe Mungu alikuwa anampa ujumbe kwamba aende kwa mtu ambaye sio Myahudi. Ndio maana ya wale wanyama. Aende kwa mtu ambaye sio Myahudi. Aende kwa sababu wakati umefika. Roho wa Mungu anatakiwa aachiliwe kwa watu ambao sio Wayahudi pia. Haleluya. Haleluya.
Amen.